Sasa unisikilize kabla sijaingia huku ndani, ngoja nikushuhudie kwa nini nimeletwa hapa. Wakati naomba nikaletewa makundi mawili. Baada nikiwa na staajabu likaongezeka kundi la tatu. Niliona ukuta mkubwa mkubwa sana ulikuwa umenyooka kutoka mashariki kwenda magharibi. Ule ukuta ulikuwa mrefu sana, uko juu umepanda, na ule ukuta ulikuwa umejengwa kwa ustadi mkubwa, na fundi aliyeujenga ule ukuta hakuwa mwanadamu aliyeujenga huo ukuta. Ulikuwa umepambwa vizuri, na ule ukuta niliokuwa nauona ulikuwa umechorwa kila sifa za huo ukuta, ambao ndani yake vilivyokuwa vimefungwa ndani ya huo ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaona ule ukuta umelala, ulikuwa umelala, yani umelala kama kitu ambacho, kama unavyoona mti uliokatwa halafu unakwenda kuanguka. Wakati huo nikiwa na staajabu namna hiyo, nikaona kundi lililoandikwa serikali likiwa linaushikilia ule ukuta usianguke, linajaribu kuuvuta, lakini ule ukuta ulikuwa na nguvu wa kwenda, na mbele yake kulikuwa na shimo refu. Kisha nikaona kundi lililokuwa nyuma. Lile kundi lilikuwa kwa eneo lenye sherehe, kama eneo lenye sherehe, yani kama kwamba kuna kitu kilikuwa kinaazimishwa, kama ambavyo unaonaga sherehe za kitaifa zinaazimishwa. Sasa watu walikuwa ni wengi sana, ule uwanja ulikuwa ni mkubwa. Sasa wamejaa watu, wamevalia nguo zao vizuri. Sasa ikaonekana wale watu wanatakiwa waje wawasaidie serikali, yani wale watu wa serikali waliokuwa wameushikilia ule ukuta kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokuonyesha ni kile ambacho jinsi Mungu anavyoona, sio wewe unavyoona. Mungu anavyoona na kutazama. Sasa lile kundi likaitwa, lililokuwa eneo limekaa, halafu linakula starehe. Kulikuwa kunaendelea mambo ya watu walikuwa nakula, wanakunywa, wengine walikuwa wanacheza, wanafurahi. Yaani kulikuweko kila aina ya starehe hilo eneo. Sasa likafuatwa lile kundi. Wakati huo mimi nikiwa kwenye maombi naendelea kushuhudia, wakati naomba hizi ajenda nne. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya lile kundi kuja, lile kundi la serikali likaliambia lile kundi lililokuwa upande wa starehe kwamba njooni tusaidizane kurudisha huu ukuta, usije ukaanguka ukaufukia utajiri ulioandikwa machoro yake yaliyochorwa katika huu ukuta. Sasa lile kundi lililokuwa linatakiwa kusaidia likawa linawacheka walioshikilia ule ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo anatusaidia kwa sababu ya wema wake ambao ametuandikia mbinguni.
Kwa sababu anatuwazia mema, anatuwazia mema hapa duniani. Nami namshukuru Kristo kwa kuniwezesha tena kurudi mahali hapa kwa ajili ya kanisa lake na nchi ambayo tuliomo na ulimwengu, kwa mataifa yote. Mungu awabariki sana nyinyi ambao mnaendelea kuomboleza na kuomba kwa sababu ya uaminifu wa Kristo. Kabla sijaendelea, nisome neno hili. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maombolezo 1 mstari wa kwanza inasema, jinsi mji huu ukaavyo ukiwa, huo uliokuwa umejaa watu, jinsi ulivyokuwa kama mjane, yeye aliyekuwa mkuu kati ya mataifa, binti mfalme kati ya majimbo, jinsi alivyoshikwa shokoa, hulia sana wakati wa usiku, na machozi yake yapo mashavuni. Miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfarijie. Rafiki zake wote wamemtenda hila, wamekuwa adui zake. Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu. Anakaa kati ya makafiri, haoni raha hivyo, haoni raha iwayo yote. Wote waliomfuata wamempata. Katika ziki yake njia za Sayuni zaomboleza, kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa, makuhani wake hupiga kite, wanawali wake hupiga kite, wanawali wake wanahuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Haleluya. Acha nikusomee na hiki kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amosi sura ya 6 na sura ya 5 ndio vitabu ambavyo nilifunuliwa. Amosi, Maombolezo. Sasa Amosi sura ya 6 mstari wa kwanza unasema hivi: ole wao wanaostarehe katika Sayuni, na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, watu mashuhuri wa taifa lililo la kwanza, ambao nyumba ya Israeli huwaendea. Piteni hata Kalne mkaone tena, tokea huko enendeni hata Hamath iliyo kuu, kisha shukeni hata Gath ya Wafilisti. Je, ninyi ni bora kuliko falme hizi? Au mpaka wao ni mkubwa kuliko mpaka wenu? Ninyi mnaoishi Iweka mbali siku hiyo mbaya na kuileta karibu kao la uharibifu la udhalimu. Ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyoosha juu ya masemadari yenu, ninyi mnaokula wanakondoo wa kundi na ndama waliomo zizini, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, ninyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka marihamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Basi mstari wa 7, kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza watakaokwenda utumwani, na kelele za machezo za hao waliojinyosha zitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo nilivishuhudia baada ya kurudi kwa Mungu, kuendelea kuomba, hasa kuiombea nchi yangu. Nilibeba ajenda kama nne. Nilibeba ajenda kama nne nikimlilia Mungu atulizie katikati ya giza kuu. Ajenda ya kwanza, nilikuwa naombea nchi isitumbukie mahali penye shimo refu, ikawa kazi kuirudisha. Ajenda ya kwanza niliyokuwa namlilia Mungu ni nchi isitumbukie, kwa sababu wakati ninaomba, ambacho kilinipelekea kuweka ajenda hizi nne, niliona shimo refu, halafu nchi ikawa inaenda kwa kasi kutumbukia. Kwa hiyo nikamwendea Mungu isitumbukie, kwa sababu bado tunaipenda nchi. Lakini ajenda ya pili niliyoomba ni watu kuwaombea walioko kwenye hiyo nchi, ili wasitumie uhuru wao kuitumbukiza nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha ajenda ambazo nilizibeba, wasitumie uhuru wao. Uhuru ukizidi tunaweza tukaenda pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa namsihi Mungu aingie kwenye mioyo ya watu wake ili kuwaonyesha reference ya ndugu zetu waliopewa nafasi kukaa hapa duniani, kitu gani kiliwakuta baada ya kuwa na uhuru mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana umeona hapa anahoji Kama umeelewa nilichokisoma kwenye Amosi sura ya 6. Sasa nitakuja niirudie ili uelewe kilichoandikwa hapo kwa majira haya, kwa sababu kama hiki kitabu kipo tunakisoma na unakisikia, maana yake kinafaa kwa kutuonya sisi katika nchi hii na mataifa yaliyoko ulimwenguni. Lakini kwa sababu kimefunuliwa kwetu sisi, maana yake kinatuhusu kwa majira haya tuliyomo. Lakini jambo la tatu nililolibeba ni kuiombea serikali. Serikali ili kwa nafasi zao na nafasi yao waelewe kwamba wamepewa dhamana na Mungu kwenye nchi kwa ajili ya watu walioko ndani yake. Kwa nilikuwa namsihi Mungu afunue makusudi yake ndani ya serikali, serikali kuwepo kwenye nchi, yani yeye kuunda serikali na mazumuni na nia yake na kuipa mikakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne ambalo ndilo la kwanza, lilikuwa la kwanza kwenye kipaumbele changu ni kanisa. Kanisa, ili kujua mazumuni ya Mungu kuliweka kanisa kwenye nchi na kuruhusu giza lifunike dunia na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo liliongezwa wakati naomba, agano. Agano. Kwa hiyo nilikuwa na ajenda hizi tatu, hizi tano kwa Mungu kumsihi. Wakati ninaomba kuhusu nchi, nikamwambia Mungu, ulifanya agano na nchi. Wakati naendelea kuomba namna hiyo, nikapelekwa Mwanzo sura ya 9. Sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 8 unasema hivi: Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi, ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. 11. Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. 12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano Nifanyalo kati yenu, kati yangu na ninyi, na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. 13. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nimempelekea hiki kitu, nikamkumbusha habari za agano na nchi kabla ya agano na watu, kwa sababu kuna agano la Mungu na watu na kuna agano la Mungu na nchi. Lazima uyaelewe mambo haya. Agano alilolifanya na Nuhu, agano alilolifanya na Nuhu alilifanya si kwa ajili ya Nuhu, alilifanya kwa ajili ya nchi. Tunaenda sawa sawa? Kuna vitu ambavyo nataka nikushuhudie kabla sijakupeleka huko. Nataka nikuonyeshe hapa, wewe ambao unaingia kuomba, kwa sababu nimeletewa na maombi walioko juu ya nchi hii, jinsi wanavyomwendea Mungu. Wamefungwa, wamefungiwa mlango, mlango umefungwa. Na sababu ya kufungwa mlango nitakwambia. Maana yake mlango hajaufunga Mungu wala shetani. Mlango tumeufunga sisi tunaomwendea Mungu. Tunaomwendea Mungu ndio tumeufunga mlango. Sasa kabla sijaenda huko, nataka nikuonyeshe hapa nilichokuwa najieleza kwa Mungu. Kwa hiyo nikawa namwambia kuhusu nchi. Ninamwambia Mungu, kumbuka agano ulilolifanya kati ya wewe na nchi. Ni vitu gani ulizungumza kuhusu nchi? Angalia alichozungumza. Ule mstari wa 11 unasema, na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili, manake mwanadamu, hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 16 unasema hivi, basi huo upinde utakuwa winguni, nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele lililoko kati ya Mungu na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili kilichoko katika nchi. 17. Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano nililoliweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wako wapi wenye kumkumbusha Mungu mambo gani? Hivi vitu. Hivi vitu. Sasa unisikilize kabla sijaingia huku ndani, ngoja nikushuhudie kwa nini nimeletwa hapa. Wakati naomba nikaletewa makundi mawili. Baada nikiwa na staajabu likaongezeka kundi la tatu.
Niliona ukuta mkubwa mkubwa sana, ulikuwa umenyooka kutoka mashariki kwenda magharibi. Ule ukuta ulikuwa mrefu sana, uko juu umepanda, na ule ukuta ulikuwa umejengwa kwa ustadi mkubwa, na fundi aliyeujenga ule ukuta hakuwa mwanadamu aliyeujenga huo ukuta. Ulikuwa umepambwa vizuri, na ule ukuta niliokuwa nauona ulikuwa umechorwa kila sifa za huo ukuta, ambao ndani yake vilivyokuwa vimefungwa ndani ya huo ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaona ule ukuta umelala, ulikuwa umelala, yani umelala kama kitu ambacho, kama unavyoona mti uliokatwa halafu unakwenda kuanguka. Wakati huo nikiwa na staajabu namna hiyo, nikaona kundi lililoandikwa serikali likiwa linaushikilia ule ukuta usianguke, linajaribu kuuvuta, lakini ule ukuta ulikuwa na nguvu wa kwenda, na mbele yake kulikuwa na shimo refu. Kisha nikaona kundi lililokuwa nyuma. Lile kundi lilikuwa kwa eneo lenye sherehe, kama eneo lenye sherehe, yani kama kwamba kuna kitu kilikuwa kinaazimishwa, kama ambavyo unaonaga sherehe za kitaifa zinaazimishwa. Sasa watu walikuwa ni wengi sana, ule uwanja ulikuwa ni mkubwa. Sasa wamejaa watu, wamevalia nguo zao vizuri. Sasa ikaonekana wale watu wanatakiwa waje wawasaidie serikali, yani wale watu wa serikali waliokuwa wameushikilia ule ukuta kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokuonyesha ni kile ambacho jinsi Mungu anavyoona, sio wewe unavyoona. Mungu anavyoona na kutazama. Sasa lile kundi likaitwa, lililokuwa eneo limekaa, halafu linakula starehe. Kulikuwa kunaendelea mambo ya watu walikuwa nakula, wanakunywa, wengine walikuwa wanacheza, wanafurahi. Yaani kulikuweko kila aina ya starehe hilo eneo. Sasa likafuatwa lile kundi. Wakati huo mimi nikiwa kwenye maombi naendelea kushuhudia, wakati naomba hizi ajenda nne. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya lile kundi kuja, lile kundi la serikali likaliambia lile kundi lililokuwa upande wa starehe kwamba njooni tusaidizane kurudisha huu ukuta usije ukaanguka ukaufukia utajiri ulioandikwa machoro yake yaliyochorwa katika huu ukuta. Sasa lile kundi lililokuwa linatakiwa kusaidia likawa linawacheka walioshikilia ule ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Likawa linachekelea kama ambavyo unaweza ukaona kundi la vijana kwamba kuna kitu labda kimeshikiliwa kinataka kuleta hatari. Sasa lile kundi lingine likawa linawacheka wale ambao wanazuia ile hatari isitokee. Sasa lile kundi ambalo lilikuwa upande ambalo lilikuwa linakula starehe likawa linawacheka wale walioshikilia ule ukuta. Ule ukuta ulizidi kujivuta kwenda mbele ambako unatakiwa kuangukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile kundi likawa linacheka mpaka linagaragara, linawacheka waliokuwa wameushikilia ukuta. Nikiwa na staajabu namna hiyo, akatokea malaika. Alipotokea akaupiga muhuri ule ukuta.
Ambao ulikuwa unatakiwa kudondoka, ili uwe hukumu kwa wale waliokuwa wanagaragara, yani ambao walikuwa wanacheka na kushangilia na kuwacheka wale ambao walikuwa wameshika ule ukuta. Nikiwa na tafakari nini maana ya hiki kitu, kwa nini kuna kundi linazuia ukuta afu kuna kundi ambalo linatakiwa lisaidie, halisaidii. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaambiwa hivi, hilo kundi uliloliona limeshika ukuta ni serikali iliyoko Tanzania, inapambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba nchi haiingii pabaya. Halafu nikaambiwa hilo kundi la pili ulioliona ni kanisa la Mungu ambalo linapaswa kuisaidia serikali, lakini limeitega mgongo kwa sababu ya mwenendo wa tabia za watu zilizoinuka. Nilishangaa mno, wakanileta hapa. Sasa unisikilize. Amosi hii niliyokusomea, Amosi niliyokusomea mimi nakuletea kile Mungu anavyoona, sivyo kama sisi tunavyoona. Amosi, nairudia tena. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni. Sayuni, nikisema Sayuni unaelewa maana yake ni kanisa lake. Wanastarehe wakati wa uharibifu. Na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, watu mashuhuri wa taifa lililo la kwanza, ambao nyumba ya Israeli huwaendea. Mstari wa pili, piteni hata Kalne mkaone tena tokea huko, enendeni hata Hamath iliyo kuu, kisha shukeni hata Gath ya Wafilisti. Je, ninyi ni bora kuliko falme hizi? Mungu wakati anafunua hapa, anaonyesha sisi kuwa hivi mpaka leo na uvumilivu wa Mungu uliodumu mpaka sasa, na Mungu kujifanya kama hayaoni yanayoendelea. Je, anatuonyesha sasa kwamba kutokusimama kwenye nafasi zetu sisi ni bora kuliko nchi zingine? Manake no, hapana. Kwa hiyo kama ni hapana, angalia sasa sura ya 5 aliponileta hapa. Inasema hivi: lisikieni neno hili nilitamkalo liwe maombolezo juu yenu, enyi nyumba ya Israeli. Bikira wa Israeli ameanguka, hata inuka tena, ameangushwa katika nchi yake, hakuna mtu wa kumwinua. Kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu 1000 utasaziwa watu 100, na mji uliotoka wenye watu 100 utasaziwa watu 10 kwa nyumba ya Israeli. Akaanza kunielezea vitu ambavyo sasa vinaenda, watu wamejipanga, watu wamejiandaa. Sasa watu akaniambia, sawa, kwa kuwa mmefanya hivi, Cheki kinachokuja mbeleni. Atakayetoka. Kuna kundi linasema msitoke, nendeni mkachague mumtakaye, halafu rudini. Halafu kuna kundi linasema tutatoka. Sasa angalia, haya ndiyo asemayo Bwana, si mimi. Amesema sasa hivi, lisikieni neno hili nilitamkalo. Sasa nani anatamka? Ni yeye Bwana wa majeshi. Liwe maombolezo juu yenu, enyi nyumba ya Israeli. Sasa hapa anasema na kanisa lake, hasemi na nchi. Israeli ni mteule, maanake ni kanisa, lakini ni nchi pia. Sasa haiwezi kuitwa nchi. Nchi ni nchi, lakini Israeli ni taifa, taifa teule takatifu. Kwa hiyo hapa anazungumza na taifa lake. Anapotaja taifa, hataji nchi. Nchi ni Tanzania au nchi ni Yerusalemu au Israeli. Lakini Israeli sio nchi. Israeli ni mtu. Tuko sawa sawa? Kasome maandiko, ndivyo inavyojieleza. Ni mtu. Yakobo akaambiwa hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kwa hiyo ni mtu. Anasema na mtu wake. Wakati mimi ananielezea sasa, anasema na kanisa lake kwamba lifanyeni neno hili liwe maombolezo juu yenu, enyi nyumba ya Israeli. Bikira wa Israeli ameanguka, hata inuka tena, ameangushwa katika nchi yake. Unaona sasa alivyotenganisha, maanake kuna nchi atakayoangukia, lakini atakayeanguka sio nchi, ni Israeli ndani ya nchi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu wa kumwinua, kwa kuwa Bwana Mungu asema hivi, mji uliotoka nje wenye watu 1000 utasaziwa watu 100. Sasa unaweza ukaelewa shetani amekusudia uharibifu kiasi gani. Watu wa rohoni wanaelewa hiki ninachokisema. Shetani ameitamani Tanzania kwa muda gani? Na kwa nini anaitamani? Haitamani kwa sababu ya uharibifu au ya utawala. No, anaitamani Tanzania kwa sababu imependelewa na Mungu kupewa nafasi ya kiroho ili ibebe nafasi ya kiroho kwenda kwa mataifa mengine. Kwa hiyo hataki mataifa mengine yapate hiyo nafasi kupitia hiyo nchi. Kwa hiyo shetani anaitafuta ili kuivuruga. Kwa hiyo anachokifanya ni kuwapishanisha wao kwa wao kwanza, ili apate nafasi ya kuwashtaki wana wa Israeli walioko kwenye hiyo nchi, ili aivuruge. Kwa hiyo tusipojua kuomba, sasa ni kilichonishangaza ni watu wamechoka kuomba. Ndipo maana nikaona kundi linasherekea. Maana nikaambiwa angalia kanisa, mnawezaje kula na kunywa kwa kipindi hiki? Kwa nini tusimtafute Mungu kwa bidii? Sio kusema maneno, kwa sababu maneno hayasaidii. Hiki ndicho kipindi cha utukufu wa Mungu kudhihirika. Nitakupeleka huko ndani utaelewa ninachokisema. Angalia, anaendelea kusema hivi, utasaziwa watu 100 na mji uliotoka wenye watu 100 utasaziwa watu 10 kwa nyumba ya Israeli. Maana, mstari wa 4, maana Bwana awaambie hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi ninyi nanyi mtaishi, bali Msitafute Betheli, wala msiingie Gilgali, wala msipite kwenda Beersheba, kwani Gilgali hakika yake itakwenda utumwani, na Beersheba utakuwa ubatili. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukawateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. 7. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini, mtafuteni yeye afanyaye Kirimia na Orioni na kuigeuza chini. Mtafuteni yeye afanyaye Kirimia na Orioni na kuigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kuufanya mchana kuwa giza. Kwa usiku yeye ayaitae maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Bwana ndilo jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Sasa baada ya kuona haya na kupewa haya, nikasema lakini Bwana, watu wanaomba. Akasema hapana, wanaoomba ni wachache sana. Narudia, nasema hivi, wanaoomba ni wachache sana. Sasa angalia mfano wake. Unapomwendea Mungu, wewe mwana maombi, wewe mchungaji, wewe askofu, wewe mtu wa kawaida, wewe shemasi, katikati ya giza umebeba ajenda gani zitakazomfanya Mungu anavyosema kwenye hii sura ya 5 mstari wa 8 kwamba mtafuteni yeye afanyaye Kirimia na Orioni na kuigeuza giza na kugigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Angalia, anasema mtafuteni yeye. Sasa anatafutwaje? Anatafutwaje? Kwa sababu ili ageuze kivuli cha mauti kuwa asubuhi ni mpaka atafutwe. Sasa nikaonyeshwa kundi linalomtafuta. Kundi linalomtafuta, nikaonyeshwa vitu vitatu vilivyobebwa ndani yao. Nikaletewa, nikaambiwa hivi vitu huwa sivisikii mpaka waambie waviondoe. Jambo la kwanza nilichoonyeshwa ni hasira iliyoinuka ndani ya mioyo ya wamtafutao Mungu kwa bidii, imezuia uso wa Mungu kutokea katikati ya kivuli cha mauti. Narudia, nasema hivi, Biblia inasema sisi ni mawakili. Sasa ngoja nikuonyeshe Wakili wa serikali au wakili anajitegemea anapofika mahakamani, jaji ndiye msikiliza kesi za watuhumiwa, si ndio? Na jaji ndiye anayehukumu. Tuko sawa sawa? Sangali. Ili jaji ahukumu ni mpaka uwezo wa wakili aliyewekwa upande au aliyesimama upande wa yule anayetakiwa kuhukumiwa au kupewa haki yake na jaji. Kwa hiyo ni uwezo wa wakili wa kujieleza mbele ya jaji kuhusiana na mtuhumiwa aliyetuhumiwa kwa kosa analopaswa kuhukumiwa na jaji. Sasa jaji hahukumu kosa lililofanyika kwanza, hata kama ni baya kiasi gani. Kitu cha kwanza anachosikiliza, atasikiliza wakili aliye upande wa huyo mtuhumiwa, maelezo ya wakili, sio tukio la mtuhumiwa. Tunaenda vizuri? Halafu cha pili, atasikiliza upande wa mlalamikaji kwa yule anayelalamikiwa, naye yule wakili anavyojieleza kumtetea mlalamikaji anayemlalamikia mtenda tukio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jaji atakachokifanya ni kuangalia mawakili wawili waliosimama mbele ya jaji, ajenda zao na hoja zao ambazo zitamfanya wakili aingie kisheria kuhusiana na maelezo yaliyotolewa pande mbili, kama huyu mtu anastahili kupewa dhamana au kupewa hukumu au kusamehewa kosa lake au kupunguziwa adhabu kulingana na kosa lenyewe. Tuko vizuri? Sasa ngoja nihame hapa, ngoja nirudi hapa. Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu aliyoko mbinguni na sisi tuko duniani. Kwa nini tunaitwa mawakili? Mbinguni ndiko kuliko mahakama yenye kusikiliza kesi za watuhumiwa walioko juu ya dunia. Mungu ameweka mawakili duniani ili wamuwakilishe. Kwa hiyo mawakili ni wachungaji, ni maaskofu, ni manabii, ni waombaji, ni walimu, ni wainjilisti na wengine wote wenye imani imwaminiyo Kristo. Tuko vizuri? Sasa angalia, Mungu anaona tatizo au anaona tukio au anaona uharibifu unaoendelea katikati ya nchi zilizoko duniani. Anasubiri mawakili waliowekwa huko duniani ili wamwendee akiwa kwenye kiti cha hukumu, ili kuhukumu, asikilize hoja zilizoko kwa mawakili ili aamue. Kwa hiyo wakati nafunuliwa, nikaletewa haya makundi yaliyokuwa yamemwendea Mungu, yalimwendea kama mawakili, lakini kuna vitu vilivyowazuia, hawakupata sifa za kuwa mawakili mbele zake, wakakataliwa zile hoja zao. Nikaambiwa nendo kawaambie Waondoe kinachowaondolea sifa ya kuwa mawakili mbele zangu, ili waje kiupya niwasikilize. Ndo akanileta kwenye hii Amosi sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza nililoletewa, nililetewa hasira. Hasira ikawa kila aliyekuwa anaenda kuomba hasira ilikuwa inamtangulia. Nikauliza hiki kitu gani? Nikaambiwa hiki ndicho ambacho kimewazuilia Mungu haingii kazini katikati ya uvuli wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikuweke hapa, maana nililetwa hapa, nipeleke hapa mara moja. Yakobo, kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza unasema hivi: vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa 3, hata mkiomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Mstari wa 5, au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wajinyenyekezao, wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Hapa hazungumzi na wapagani. Ndiyo maana kwenye mstari wa 5 ametajwa Roho anavyotuonea wivu sisi. Sasa Roho anatuonea wivu wa kinani? Sisi tuliotangulia kumjua Yesu. Ndiyo tunaambiwa tuiondoe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia, nenda ukawaambie watu wangu wote wanaosimama mbele zangu, wasisimame mbele zangu kwa ajili ya picha ya matukio yanayowapata. Wasimame mbele zangu kwa ajili ya kusudi lililoamuliwa katika nyakati za ziki walizoingia. Na nisikie anachokisema. Nasema hivi, alichoniambia, tunapaswa kumtafuta Mungu si kwa sababu ya matukio. Sio kwamba matukio yanaumiza. Ni kweli kabisa yanaumiza, kila mtu yanamuumiza.
Lakini hata wale ambao wanaonekana kwamba ni wakosaji, wanaonekana wakosaji, sasa wanahitaji msaada wa kanisa, lakini kanisa limekaa pembeni, wamewasusia na kuwaona wao ni wakosaji. Maana yake tunawasusia kwa sababu ninyi ndio mnaosababisha. Sasa Yesu amesema hivi, sisi ndio tunasababisha, kwa sababu kunyamaza kwetu, kwa sababu sisi ndo tumeteuliwa kumtafuta ili ageuze kivuli cha mauti kuwa asubuhi. Kwa hiyo wanamtafuta ni wale wampendao. Wanamtafuta ni nani? Ni Israeli aliyechaguliwa kwa jina la Bwana, ndiye aliyeteuliwa kumtafuta Bwana. Sasa huyo Israeli ameenda kustarehe, kama ambavyo isemavyo Amosi sura ya 6 mstari wa kwanza. Unasema hivi, ole wake wanaostarehe katika Sayuni. Kwa hiyo wamestarehe, wameacha nafasi yao. Kwa hiyo kama wameacha nafasi yao, cheki kinachoendelea. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu watakaobeba ajenda, sio watakaobeba maumivu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa namwendea, nilibeba ajenda, nikamwambia Mungu, ulisema hautaharibu nchi wala hautaharibu kiumbe. Kama nchi zinaingia kwenye nafasi ya kutaka kuharibiwa, maana yake wamkumbushao wamenyamaza na wala wamejisahau na wala hawamkumbushi kuhusu agano, kwa sababu ameweka upinde unaolioko uwinguni. Kwa hiyo ule upinde, kama watatokea watu wenye kumtafuta na kumkumbusha kwamba rudi kwenye Mwanzo sura ya 9, kama nchi zinakaribia shimoni namna hii, Mungu inakuwaje kama umenyamaza? Huoni kwamba kunataka kutokea uharibifu? Na uharibifu ulisema hautatokea mpaka mahali ambapo agano lako la watu kurudishwa litakaposimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaonyeshwa jambo la pili. Jambo la pili, uchungu. Watu waliosimama mbele za Mungu wamejaa uchungu ya maumivu. Nikaambiwa kawaambie wauondoe uchungu. Uchungu. Wachungaji, waumini wenu, maaskofu na watu wote wanaomwendea Mungu. Tusimwambie Mungu kuhusu yanayotuumiza. Hata tusikiliza. Mimi nakwambia hata kama ukinitukana, ukinipinga, haitasaidia sana, ila naomba unisikilize. Nasema hivi, ukimwambia Mungu kuhusu yanayotuumiza hata tusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyaona kabla hajatokea hayo maumivu. Kwa hiyo anayaona hayo maumivu yanayoendelea, anayaona. Ila sasa anatafuta watu wenye kumshawishi atuondolee maumivu. Kuja nikulete hapa, alinileta hapa. Kwa nikaambiwa kawaambie waondoe uchungu. Uchungu. Cheki Biblia inavyosema. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Inasema hivi, ule mstari wa 17, ngoja tu nianzie huo. Unasema, basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. 19, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Angalia sasa, Ninyi kanisa au watu wa Mungu, mlijifunzaje Yesu? Yesu ni nani? Yesu ana haiba gani? Yesu ana tabia ipi katikati ya dhambi, katikati ya giza, katikati ya uharibifu? Ana tabia gani? Mmejifunza nini kuhusu Kristo? Sasa Paulo anaonyesha hapa, anasema lakini sivyo ninyi mlivyojifunza Kristo. Anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia na kufundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Vueni kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Sasa angalia ule mstari wa 26 unazungumza kitu cha ajabu sana. Unasema hivi, tuanze mstari wa 25. Basi vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Okay. Muwe na hasira. Okay. Sawa. Kunaweza kukawa na hasira kwa yale yanayotazamika, si ndio? Okay. Sasa angalia. Kinachoangaliwa ndani sio ile hasira iliyoingia kwa sababu yanayotazamika. Kinachoangaliwa ni ule uchungu wa yale mambo yanayotazamika. Sasa nasema cheki uchungu usije ukapata nafasi, kwa sababu ukipata nafasi ni ngumu sana kusikilizwa. Kitakachokuwa kinaenda ni uchungu wa mambo uliyoyaona, ndiyo yanakufanya ulie. Unaweza ukamlilia Mungu, lakini kumbe unalia kwa uchungu, haulii kwa kufanikisha yale anayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu katika hayo nayokuonyesha, jambo la tatu niliyoyaona kwa wale walioenda kumwendea Mungu. Sasa wakati ananiambia kawaambie wayaondoe, kwa hiyo ondoeni uchungu. Jambo la tatu ni hili, kujihesabia haki. Nimeambiwa kosa la kwetu sisi wenye imani ni kujihesabia haki. Kwa hiyo tulipojihesabia haki tumeacha nafasi yetu. Tumeacha nafasi yetu. Ndio maana nikaona watu wanakula na kunywa wanasherekea. Amosi sura ya 6 isome, ndio imezungumza hayo na utaelewa wakina nani wanazungumzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati naendelea kumuomba, haya ndiyo niliyokuwa napitishwa. Wakati ninaendelea kuomba, nilipofika upande wa kanisa, wakati naendelea kuomba, baada ya kumaliza kumwambia Mungu, kumbuka agano na nchi, kuna vitu ulivyoviweka kwenye nchi kwa ajili ya watu walioko ndani yake. Sasa nilipomaliza hicho kipengele, nikaingia kwenye kipengele cha watu. Nikaanza kumwambia Mungu, Mungu ninaomba usimame kwa ajili ya nchi hii, simama kwa ajili yangu, simama kwa ajili ya watu wanaokuijilia.
katika roho na kweli, na waliojaa pendo, na waliojaa amani, waliojaa furaha ndani yao, ili uwasikilize kwa ajili ya watu walioko juu ya nchi na kutafuta haki yao kwako ili upate kuwarizia. Nikaanza kumlilia Mungu, nikamwambia, sikiliza maombi ya watu wenye haki wanaokutafuta kwa ajili ya kuleta kusudi lako katikati ya giza. Kwa sababu sikia, ukisoma Mathayo, Luka sura 22, nilipofika upande wa watu na kanisa, vitu hivi viwili nililetwa hapa. Ngoja nikusomee halafu nimshukuru Mungu, kisha nitakurudia tena kwa siku zingine ili niendelee na mambo niliyoendelea kuyaona. Kwa hiyo Bwana anachohimiza tumtafute sana. Angalia Luka 22, Luka 22:16 inasema hivi: kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mnywe, mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mzao wa mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. 19 Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wenu. 20 Kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi inayomwagika kwa ajili yenu. Sasa angalie, tunaona agano la Mungu na nchi. Anatafuta watu wenye kumlilia katika nyakati hizi, kwenye huo muda, kwenye hilo agano, wawe na hoja za kusikilizwa. Watu wanaowaona wanatenda mabaya, Mungu anawatafuta ili wapate msaada. Tuko sawa sawa? Jambo la pili, anawatafuta watu watakaomlilia kwa ajili ya damu yake iliyomwagika kwa ajili ya watu. Nisikie, kuna agano lilimwagika, liliwekwa kwa ajili ya nchi, halafu kuna agano liliwekwa kwa ajili ya watu. Tuko pamoja? Sasa nisikilize vizuri. Sababu ya agano kuja ni kwa sababu ya dhambi zilizokuweko. Angalia anavyosema, kikombe nacho hivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hiyo ni agano jipya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili agano lifanye kazi ni mpaka kuonekane ongezeko la dhambi limeinuka, ili waliowekwa kufanya ukumbusho katika hilo agano wamtafute Mungu, si kwa sababu ya zile dhambi, Bali kwa sababu ya makusudi ya agano lililosimamishwa kwa ajili ya hizo dhambi. Kwa hiyo ukiona dhambi zimepanda, zimekuwa nyingi machoni pa wanadamu, ujue ni muda wa Mungu kuliruhusu agano kuanza kuoperate katikati ya hizo dhambi, ili ajifunue katikati ya hilo agano, ili ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, wakili hana kazi kama watuhumiwa hawapo, anakuwa hana kazi. Kwa hiyo hata nchi haiwezi kuweka mawakili wala haiwezi kuwahitaji kama nchi haina watuhumiwa, watenda makosa, mawakili wanakuwa hawahitajiki, si ndio? Kwa hiyo ukiona mawakili wamekuwepo, maana yake kuna watenda makosa na matukio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Mungu alipoweka mawakili, maana yake kuna kipindi makosa yatainuka ili mawakili wainuke kihoja kufuatana na sheria za Mungu alivyojiwekea kuwasikiliza wanadamu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya majira haya na saa hii na nyakati zilizoamuliwa ndani yake, ambazo e Bwana umejiwekea alama, na nyakati hizi ni nyakati za giza nene katika ulimwengu. Mambo yale uliyoyanena tangu nyakati za kale sasa yanatimizwa, nasi tunayaona. Lakini Mungu, tunapoyaona pengine ufahamu wetu hauwezi, unashindwa kupokea majira na nyakati na taarifa zilizoinuka. Wewe ulisema katika nyakati hizo kutakuweko chuki, kutainuka chuki, watu watasalitiana na kuchukiana, lakini taarifa za ufahamu wetu hazipokei hayo majira na nyakati. Mungu, tunashindwa kuelewa kwamba hizi ndizo nyakati. Kama tunaona watu wanachukiana na kuinukiana na kusalitiana, Mungu ni wewe unatujulisha kwamba sasa ile saa ya wewe kujulikana imefika, injili ya ufalme kudhihirika, na ili ijulikane na watu unaowataka wapate kukujilia. Mungu, katika jina la Yesu ninaomba wajalie walioko juu ya nchi hii, wajalie, ijalie serikali ili ijue nafasi yake kusimamia mambo unayoyataka. Wajalie watu wasije wakatumia nafasi ya uhuru wao ili kutaka kuivuruga nchi yao wenyewe. Wajalie watu uliowaita kwa jina lako ili kujua nafasi yao na umuhimu wa kusaidia nchi ipate kurudi mahali pake. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninakuomba kwa neema na rehema zako, wajalie watumishi wako ili uwahubiri upya, wapate kujua nafasi yao kimungu, si kibinadamu, ili Bwana wasimame kuwakilisha mahakama ya mbinguni katikati ya watuhumiwa tuliosimamishwa kushtakiwa na adui yetu Shetani. Mungu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema ifunuliwe kwa hao uliowachagua na uliowapenda, ili wapate kujua kwamba huu sio muda wa kula na kunywa, bali ni muda wa kusimama kwenye zamu zetu, ili kuhakikisha kwamba mahali ulipoagana na igano lako pawe salama, ili utimize makusudi ya kusudi lako la mbinguni na kusudi la milele duniani. Katika jina la Yesu Kristo ninawaombea, Bwana, wasaidie kama hawawezi kuondoa uchungu. Roho wa Mungu msaidie huyo mchungaji anayeomba mbele zako kwa ajili ya nchi Kwa ajili ya watu walioko ndani ya nchi hii. Mungu, katika jina la Yesu, kama ana hasira msaidie mbele zako, ili asiombe kwa hasira kuandama mambo hayatazamayo. Mungu, kwa jina la Yesu, Mungu wasaidie kama wana uchungu, basi wasaidie kuhuisha huo uchungu, ili roho ya upendo iweze kuwaingia, ili kuwasaidia hata wale ambao maana wametiwa giza akili zao. Mungu, wanayafanya mambo yasiyopasa, na sisi tusipojua nafasi yetu tunaweza tukapambana nao kimwili. Kumbe vita yetu ni vita ya kiroho. Shetani ametupiga kwanza rohoni, sasa anakuja mwilini, anataka kutumalizia. Lakini neema iliyoje Mungu, nalifunua neno lako ili tupate kujua kile unachokitaka kwa majira haya, kwamba vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni vya vina roho, ni vita vya ulimwengu wa roho. Maana yake watumishi wako wapate kujua kwamba vita tunavyopambana navyo si vya mwili, bali ni vya rohoni, kwamba huku rohoni ndiko unakotaka tusimame na kupamiliki, ili huku mwilini pakose nguvu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa neema hii, nijalie kurudi hapa na kushukuru kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.